الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ikiwa ni siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu wa 1441, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani, ambapo katika darsa yetu ya jana, ikiwa ni siku ya kwanza, tulijifunza aya ya 33 katika surati Yasin. Na aya 33 katika sura hii ndiyo mahala ambapo tulikomea mwaka jana katika darasa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mazungumzo yetu ya jana kuna mambo ya msingi sana ambayo tulijaribu kuyaelezea kutokana na aya hii au aya hizi. Kwanza, Mwenyezi Mungu anasema wa ayatun lahumul ardhul maitatu, na katika alama na ishara zao za kumtambua Mwenyezi Mungu wale wakanushaji wanaozungumziwa hapa ni wakanushaji wanaomkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika alama zao, wa ayatun lahum, katika alama zao, alama za nini? Za kumtambua Mungu. Al-ardhul maitatu, ni kuwepo kwa ardhi iliyokufa. Sasa hii ardhi iliyokufa inatosha tu kuwa ni ishara ya kumtambua Mungu, kwa sababu inaweza kutumika kwa maslahi yao, kwa kujenga nyumba na kufanya mambo mengine. Kwa hivyo ardhi iliyokufa inatosha kuwa ni alama na ishara kwao ya kumtambua Mungu. Lakini kielelezo kingine ni kwamba ahyainaha, tumeihuisha.
Ahyainaha ni alama nyingine kwamba ikiwa ni mayit ina faida kwao. Ahyainaha, tumeihuisha, ina faida. Na namna kuhuishwa ni kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu anapoleta maji, mvua, maji yakabubujika, basi ile ardhi inakuwa ni hai. Inakuwa hai pale ambapo panaweza kumea kitu. Na mimbari hii imezungumza mara nyingi dhana ya uhai, kwamba ardhi inapoweza kupokea na kutoa, inapokea maji, inatoa mmea. Hii dhana ndio uhai. Binadamu anapokuwa hai ni pale anapoweza kupokea pumzi na kutoa pumzi. Sasa suala ni kwamba, je, anapokea na kutoa tu au kule kupokea anabadilishana na kiumbe kingine? Kule kutoa anabadilishana na kiumbe kingine. Na hii ardhi mayit kwa nini imekuwa hai? Kwa sababu inapokea, na ikipokea inatoa. Lakini si mujarradi wa kupokea na kutoa tu, ni kwamba kule kutoa na kupokea ni kubadilishana na viumbe vingine, na hapo ndipo uhai unakuwa umesimama. Uhai wa hivi vitu kama vitu individuals unakuwa katika kupokea na kutoa, lakini uhai wa pamoja ni katika kupeana, kwamba kule kutoa na kupokea ni kupeana. Utaita ni katika maeneo mengine itaitwa ni ecosystem services, kwamba mazingira yanatupa na sisi tunayapa, na mzunguko wa kupeana, ile cycle inakuwepo. Hili tumelizungumza mara nyingi katika darasa mbalimbali kwamba uhai unapatikana hapo, na ndio utajifunza kwamba jamii mayit ni ile jamii ambayo inatarajia kupokea tu, haitoi, haitoi. Kwa hivyo wengine wakasema kwamba usizungumze suala la kwamba serikali yako itakufanyia nini, jamii yako itakufanyia nini. Suala ni kwamba na wewe umeifanyia nini, kwa sababu masala ya uhai wa jamii na afya ya jamii ni kuwepo na ushirikiano kati ya kutoa na kupokea. Ule uhai wa jamii pia unapatikana. Kwa hivyo al-ardhul maitatu, ardhi iliyokufa ni ile ambayo haijapokea maji, kwa hivyo haiwezi kutoa chochote. Lakini ahyainaha kwa maji, wallahu anzala minas samai ma'an, kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha kutoka mawinguni au mbinguni maji. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akaihuisha ardhi baada ya kifo chake. Haya tumeyazungumza jana, japo kuna nyongeza kidogo. Kuna fikra ya msingi ambayo lazima tuielezee vile vile kwa undani leo hii, ili tusiwe miongoni mwa wale Mwenyezi Mungu aliowaita katika surati Yasin, katika surati Al-Qasas, kama sikosei, katika aya ya 105 au ni surati Yusuf aya ya 105, wakaayin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Katika surati Yusuf aya ya 105 Mungu anasema wakaayin min ayatin, na kuna ishara ngapi? Hii kam inaonyesha al-kathra, wingi, sio swali linalohitajia majibu. Kuna ishara na alama ngapi za kumtambua Mungu katika mbingu na katika ardhi? Lakini tatizo ni nini? Yamuruna alaiha wa hum anha mu'ridun, wanazipitia ili hali wanazipuuza. Maanake zipo lakini hakuna mazingatio. Sasa ili tusiwe miongoni mwa hawa, kuna mambo tuliyozungumza jana kama fikra ya msingi na wasiwasi kiasi kikubwa kwamba kwa kadiri gani iliweza kufahamika. Sasa tuanzie pale Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, na ukisoma sura hii utaona wa min ayatihi, wa min ayatihi ziko nyingi. Wa min ayatihi kama tunavyoiona hapa ni katika alama zake.
Mwenyezi Mungu, kumtambua Mwenyezi Mungu, kule kuwa na ardhi mayit kisha Mungu akaihuisha. Lakini hakutosheka tu kuihuisha, wa akhrajna minha habban, tukatoa kutoka katika ardhi ile nafaka. Tumesema jana nafaka masha Allah anwai, ni mtama, ni uwele, ni mpunga au mchele, ni ngano, ni mahindi, zote ni nafaka. Na tukasema kwamba nafaka zinazotumika sana duniani ni mahindi, ngano na mchele kwa asilimia 87, na vyakula vyetu vingi vinatokana na nafaka hizi. Sasa Mungu anasema akhrajna minha habban, tukatoa nafaka. Faminhu yaakulun, hawa wakanushaji wanaomkanusha Mwenyezi Mungu, kutokana na hiyo nafaka wanakula. Hili halitakiwi lipite bila mazingatio. Tusiwe katika wale yamuruna alaiha wahum mu'ridhun, kwamba wanazipitia ili hali wanapuuza. Lakini kubwa tulolisema ni kwamba Mwenyezi Mungu aliendelea kwa kusema wa anabin, kwamba waja'alna fiha jannatin, na tukaweka katika ardhi mabustani, wakasema mashamba vile vile, konde, maeneo mbalimbali ya kulima. Lakini katika haya mabustani na mashamba ambayo min nakhilin, yanayotokana na mitende, wa anabin, na zabibu, wafajjarna fiha au fihi min aluyun, wafajjarna fiha min aluyun, na tukaweza kububujisha katika ardhi mito. Kwa hivyo kuna maeneo ambayo mvua haiwezi kushuka, ardhi ikawa hai, mvua ni chache, lakini mito ipo. Kuna maeneo kijiografia yanaitwa ni semi desert au ni desert, ni nusu jangwa au ni jangwa, mvua ni chache, lakini Mungu kayanyima maji. Fajarna fiha min aluyuni, kwamba hayo sasa maji ya mito, chemchemi na mfano wake hupita. Sasa kama ardhi haikufaidika moja kwa moja na mvua ya kutoka mbinguni au mawinguni, fajarna fiha min aluyuni. Sasa utakwenda wewe ni Iraki kule, mahala ambapo watu walianzisha civilization katika civilization za kwanza kabisa ni maeneo ya jangwa. Lakini kwa nini ustaarabu wa binadamu ulianzishwa pale? Kwa sababu ya kuwepo na mto au mito. Ndio wengi wakasema Mesopotamia maana yake ni eneo baina ya mito miwili, na ndio maeneo ya early civilization. Kwa hivyo watu wanalima kama ni mitende na Mwenyezi Mungu kwa neema zake katika ardhi ambazo ni kame akajalia baadhi ya nafaka na mimea inayoweza kustahamili maeneo hayo. Kwa hivyo kuna tabia ya ardhi, kuna tabia ya udongo, na leo ni taaluma ya watu kusomea tabia ya udongo na aina ya mimea inayoweza kustawi katika aina hizo za udongo. Kwa hivyo udongo ili uwe hai haitoshi tu kuwa na vile virutubisho vinavyoujenga ule udongo, lazima maji yawepo, kwa sababu wajaalna minal mai kulla shay'in hai, kwamba kutokana na maji tumekifanya kila kiumbe chenye uhai. Wallahu ja'ala minal mai, kafanya Mwenyezi Mungu kutokana na maji vile vile basharan, binadamu ambaye ni kiumbe hai. Lakini Mwenyezi Mungu vile vile anasema wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, kila kinachokwenda katika ardhi, kinachotembea katika ardhi, Mwenyezi Mungu amekiumba kutokana na maji. Sasa mjadala ni mrefu hapo kwamba binadamu kaumbwa na udongo, kaumbwa na maji. Haya na maelezo yake.
Kwamba hatimaye kila kitu kinaishia katika maji. Kuna uwiano baina ya viwili hivi. Naam, hatimaye pia kuna mzunguko ambao vile vile unatupeleka katika udongo, kila kitu. Kwa hiyo utaona kuna uwiano, kwa sababu vyakula vyote ni ardhi. Maji maji yanayopatikana baina sulbi wa taraib wanatokana na vyakula, na vyakula vinatokana na ardhi. Sasa huu mzunguko huu, hii cycle ipo. Kwa hivyo hakuna kukanushana baina ya kuumbwa binadamu na udongo na kuumbwa na maji. Lakini pia kuna maelezo ya kwamba mwanzoni kaumbwa kwa udongo, lakini maisha yakaendelea kupitia maji. Lakini yale maji yanatoka wapi? Kwa hivyo ukitizama sasa ile fikra tulioizungumza jana, ambayo lazima leo tuifafanue zaidi, kuwepo kwa anuai mbalimbali, dhana ya anuai, hili ni jambo ambalo linaelezwa kitaalamu. Mungu katika Qur'ani anatufunza kwamba hakutengenezea aina moja tu ya vyakula, kuna aina mbalimbali. Na si aina tu, hata zile aina zina harufu, zina ladha, zina muonekano mbali, vyote vinahitajika na kila kimoja ni special. Vingine vina harufu nzuri, ndio tukasema walhabbu dhul asfi waraihan, na nafaka yenye makapi, lakini na mrehani. Wengine wamesema raihani hapa haijakusudiwa mmea maalumu tu, lakini pamekusudiwa kila mmea ambao ni chakula wenye harufu nzuri. Dalasini, tangawizi, kwenda kwenye sijui karafuu, na kila ambacho kinamvutia binadamu kwamba ale, na Mungu akatia harufu nzuri pale. Lakini Mungu katika hii kuwepo na anuai mbalimbali anaonyesha sanaa yake, yani ule ubunifu wa Mungu. Tunazungumza kwamba sanaa ni ubunifu. Kwa hivyo Mungu ndio mbunifu mkubwa, na katika dhana hii ya kuwepo na anuai mbalimbali inaonyesha ubunifu wa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema hivi, wanyama tu, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, kwamba Mungu kaumba kila chenye kwenda katika mgongo wa ardhi, dabba, kwa maji. Faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaihi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu Allahu ma yasha. Hizi ni anuai mbalimbali, kwamba kuna hao wanaokwenda juu ya mgongo wa ardhi wanakwenda kwa matumbo yao, ni kenge, ni nyoka, ni mamba, sijui ni konokono, ili mradi tu ni kwamba mwendo wao, kutembea kwao ni kwa kuburuza tumbo. Hii ni anuai. Hao wanaoburuza matumbo yao tu, kina nyoka na wenzake wengi, ni anuai. Lakini kuna wanaokwenda kwa miguu miwili, wa minhum man yamshi ala arba'i, na kuna wanaokwenda kwa miguu minne. Lakini Mungu kakomea hapo, haina maana hakuna ambao wanaozidi hapo. Ukienda kwa kina jongoo utaona mashaallah miguu, hatujui hata idadi yake. Kwa hiyo Mungu ametoa sampuli tu, lakini hii sampuli inaonyesha ubunifu wake, namna alivyokuwa mbunifu Mwenyezi Mungu kutengeneza vitu aina mbalimbali, na vyote vinahitajika kwa ajili ya maisha ya binadamu. Wa illa sakhara lakum ma fil ardi jami'an, ingekuwa haina maana. Kwa hivyo vyote vinahitajika kwa ajili ya binadamu kusurvive, kuwepo katika dunia hii, kuweza kuendelea kuishi. Vyote vinahitajika.
Na tunasema wa illa ingekuwa dunia sasa hivi haizungumzi habari ya species mbalimbali zinazotaka kupotea kwa sababu hamna maana, zikipotea sawa, zikiwepo sawa. Hapana. Itakuwa unajua faida yake kwako au haujui, lakini vyote ni muhimu. Sasa haya tulielezea kwa kirefu. Nasema hapa si mahali pa kuvuka haraka. Haya tuyaache, tulitoa mifano mingi, lakini tuvuke sasa kwenda kwa binadamu. Maji aina mbalimbali, wadudu aina mbalimbali, wanyama aina mbalimbali, lakini na binadamu je? Wa min ayatihi, na katika alama za kumtambua yeye Mwenyezi Mungu ni khalqu samawati wal ard, ni kule Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na ardhi. Lakini wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kule kutofautiana kwa ndimi zenu na rangi zenu. Language diversity. Language diversity. Mungu ilikuwa inatosha kuweka lugha moja ya binadamu wote kuelewana. Lakini Mungu anasema katika ishara na alama zake, ikhtilafu alsinatikum, ndimi zenu kuwa zimetofautiana. UNESCO inatoa maelezo kwamba kuna lugha zaidi ya 6,000 duniani. Lakini kwa mujibu wa wataalamu ni kwamba kuna lugha ambazo zimeshawahi kudisapia, zilikuwepo zikatoweka. Sasa hivi ukizungumza katika lugha ambazo kama Aramic, al-lughatul aramia, na aina nyingine za lugha ambazo Waarabu herufi zao wamechukua kule, ni lugha zinazoelekea kuwa ima zimetoweka au zinatoweka. Nyingine hata hatuna historia yake. Lakini swali ni kwamba, na hapa munakasha muhimu, nukta muhimu, je, kuna lugha ambayo haijitoshelezi? Wataalamu wa lugha wanasema lugha zote zinajitosheleza. Yaani hakuna dhana ya lugha ambayo ni superior na lugha ambayo ni inferior, haipo. Hii haipo. Kilichokwepo tu ni jitihada za lugha fulani kudominate lugha nyingine. Kwa lugha nyingine, kwa sababu lugha ni kielelezo cha utamaduni, ni jitihada za utamaduni fulani kutawala utamaduni mwingine. Kwa hivyo ile lugha itapenya katika lugha ya watu. Kwa nini lugha zote zinajitegemea na zinajitosheleza? Ni kwa sababu lugha kazi yake ni kuhudumia wazungumzaji wake. Yaani Kiswahili hakiko kwa ajili ya kumhudumia Marekani katika maisha yake ya kila siku. Kiko kwa ajili ya kumhudumia Mswahili katika maisha yake ya kila siku. Huyu Mswahili anaishi wapi? Ni mtu wa pwani. Kwa hivyo ana maneno tosha yanayofanana na mazingira yake katika kuishi. Anayo. Unayomletea mengine ni kwa sababu unamletea na utamaduni. Kwa hivyo ile lugha madhali wanaweza kuishi, basi lugha inajitosheleza. Kwa hivyo kitaalamu hakuna lugha isiyojitosheleza. Wa illa utawaambia kwamba wazungu wana kasoro katika lugha yao. Kisa nini? Hawana ugali katika lugha ya Kiingereza, hawana. Yaani Kiingereza ugali hakuna, labda waite ugali hivyo hivyo. Kwa hivyo una haki ya kusema wana kasoro. Kwa nini wewe yale maneno ya Kiingereza unaona kwamba hakuna Kiswahili chake uone ni kasoro kwenye Kiswahili? Kwa nini isiwe ni kasoro kuwa Waingereza hawana neno linalowakilisha makande, kisamvu, urojo? Kwa hiyo ukasema hawa bwana hawa sasa kwa kuwa hawana maneno hawa wana kasoro katika lugha. La, utamaduni wao hawana hivyo. Lau vingekwepo vingetafutiwa neno na lingetumika. Ndio tukasema jana katika darasa kwamba kupotea kwa lugha, na hii ni nukta ya muhimu sana, kwamba lugha yoyote inapopotea ni hasara kwa ustaarabu wa kibinadamu kwa ujumla. Ustaarabu wa binadamu kama tutakavyoona, wa maamilathu aidihim, tutaona kwamba hapa ni hadhara, civilization, kwamba Mungu anakiri maamilathu aidihim, kwamba binadamu alipotupwa akaletwa katika dunia hii alipewa uwezo wa kuweza kufanya nini? Kuendeleza, kudevelop. Yani hakutupwa tu kama nyani ambaye tangu ameletwa mpaka leo hii hajawahi kujenga, wala hana mpango wa kujenga, wala hana mpango sasa wa kuishi maisha ambayo ni tofauti na yale ya miaka 1000 iliyopita. Hapana, huyu binadamu anabadilika kila mara, anabuni. Tazama mavazi ya miaka 100 iliyopita si haya, lakini hata chakula kila siku anajaribu kufanya kitu tofauti. Kwa hivyo mbunifu, hili tunaliita nini? Civilization, tunaita ustaarabu, sio? Kwa hivyo kila jamii ina ustaarabu wake, lakini sisi kama binadamu wote, yani hii dhana ya atanawu inahusu vile vile staarabu tofauti. Kwa hivyo hakuna ustaarabu unaojitegemea. Kila ustaarabu una nafasi katika kukuza ustaarabu mwingine. Ndio tukasema jana kwamba kutoweka kwa Kiswahili ni kutoweka sio tu lugha ya mawasiliano. Yaani ugali utatoweka, ina maana binadamu hawatokula ugali tena kwa sababu hakuna ugali katika lugha yao. Kwa hivyo utamaduni utakuwa hauna ugali. Lakini ugali kama chakula ni moja katika staarabu za kibinadamu, kwamba mahindi yatachukuliwa, ngano au mtama, au tuseme mtama utachukuliwa, uwele utachukuliwa, mihogo itakaushwa itachukuliwa, vyote vitasagwa, kisha vitatiwa maji ya moto, vitasongwa mpaka viive, binadamu ale. Hii ni civilization, huu ni ustaarabu, na ni moja katika alama za kumtambua Mungu. Kwa hivyo binadamu anahitajia hivi vitu vilivyofanywa na binadamu vikaendelea, vinahitajika viendelee kumkuza binadamu. Kwa hivyo Mwingereza hawezi kusema moja kwa moja kwamba Kiswahili hata kikifa basi hatuna shida nacho, kwa sababu kimebeba civilization ya binadamu. Usiseme ya Mswahili, ya binadamu. Ndio tukasema jana kwamba kuna vitu ambavyo wewe kwako si chakula, lakini kiri na kukubali kwamba madhali havina madhara kwa binadamu. Kwa sisi Waislamu tutasema ni halali au haramu. Kuna ambavyo ni halali lakini we hauvili na hautambui. Binadamu aliyotambua kabla yako amekutangulia, sio? Kama amekutangulia, ameleta mapinduzi katika ustaarabu wa kibinadamu. Huwezi kusema kwamba lugha yake ikitoweka wewe huna shida naye. Na ndio maana UNESCO inapigania kuhakikisha hizi turathi zinaendelea kuwepo, hata kama ni kikabila kidogo kina maisha yake mahala fulani, wanapigania kulinda turathi zake, lugha yake, kwa sababu hawa si wapungufu. Kuna mambo wameyaona yeye hajaona yule. Sasa nasema kuhusu domination ya lugha dhidi ya nyingine, sio kujitosheleza au kutojitosheleza, kwamba lugha zote kwa watumiaji wake zinajitosheleza, zinawakidhia haja ya maisha ya kila siku. Sasa kama wewe umetawaliwa na maneno baga, sausage na mfano wake, ni kwa sababu ima unapenda au umetakiwa uwe hivyo. Lakini na wewe ulikuwa una haki kesho umfanye yeye ayatambue makande, atambue loshoro ya Wamasai na vyakula vingine. Ndio utaona leo hii kuna maharajani mbalimbali zinazofanyika duniani za vyakula tu, kwamba watakwenda pale Waafrika wakapika vyakula vyao, watakwenda. Kuna watu duniani Afrika hii, kuna baadhi ya Wanigeria wanakula ngozi ya wanyama. Sisi tukimaliza kuchinja Ng'ombe, mbuzi, kondoo, ile ngozi tutaitumia kwa mahitajio mengine, pengine mavazi. Lakini kuna wanaoitengeneza ikaliwa, ikawekwa mezani na mchuzi, watu wakala. Sasa katafuteni nyie Waislamu kama ni halali na haina madhara yoyote. Huyu amekuwa mbele yako katika kugundua jambo katika ustaarabu wa kibinadamu linaweza kumsaidia binadamu. Ndio tukasema kwamba hata tukija katika masala ya mahusiano, hii dhana ya diversification hata katika vionjo vya mtu ina rahma ndani yake, kwamba vionjo vyako unataka mwanamke wa sampuli fulani. Wote tungekuwa na vionjo vya aina moja, wanawake wengine wangekosa waume. Na ndio yale tukayasema kwamba wakati ambapo mwenzako amemfilia yule, wewe unaona kamfuata kwa nini? Huoni mvuto. Lakini kwa sababu ya dhana hii kwamba Mungu katujengea vile vile vionjo tofauti, tukasema kwamba suala la love na beauty ni kitu relative, ni kitu nisbi. Kila mmoja ana vionjo vyake. Sasa ukikanusha vionjo vya wenzako, maana yake nini? Na tukasema kila binadamu yeye ni special. Kule kutofautiana wewe na fulani, wewe ni special. Hakuna asiyekuwa special. Kama ambavyo kila lugha ni special, kama ambavyo kila nafaka ni special, kama ambavyo kila anuai ya wanyama ni special. Ndio Mungu akasema wa ikhtilafu alsinatikum, ndimi zenu, lakini wa alwanikum. Leo watu tunaowaita weupe, sijui kama kuna mtu mweupe, wale tunaowaita weupe, lakini ule weupe unafanana, macho yanafanana. Sasa kuna huyu nywele zake ni koto, huyu ni singa, huyu nywele zake pengine ni zile za mduara coil, lakini ni anuai. Mwingine atakwambia mimi bwana mke nayemtaka ni wa sampuli hii, yeye kafocus nywele tu, mwingine macho tu, mwingine rangi. Ndio tukasema wewe kuwa ni maalumu, wewe ni mahususi, Mungu kakuteua uwe hivi ulivyokuwa. Sanaa ya Mungu kwako ni uwe hivi. Maanake usipokuwa hivi hauwezi kuwa special. Hata mkiwa ni pacha, uspecial wenu utapatikana katika tabia zenu, kwamba wewe sio yule. Kwa hivyo kwa nini ukatae wewe kuwa special? Utafute kila namna ufanane na mwingine, unafuta hadhi yako, unaondoa nafasi yako. Sasa hapa kuna aya, kuna alama na ishara za kumtambua Mwenyezi Mungu, lakini ni kwa watu wajuzi, wenye kuzingatia, wenye kuangalia kwa umakini, wenye kuchukua ibra, wataona hizo alama na ishara za Mwenyezi Mungu. Dunia leo hii imefikia katika hadi ya ubaguzi. Katika fikra za Charles Darwin ni ile dhana ya the survival of the fittest, kwamba kuna inferior race, kuna aina ya watu ambao ni wanyonge tu kimaumbile. Hii ni kweli? Sijui madaktari watatuambia nini katika mazingira ambayo panazungumzwa kwamba hawa aina fulani ya watu wana imuni kubwa zaidi kuliko hawa. Si kwamba hawawezi kupatwa na maradhi, lakini wanaweza kupambana zaidi. Sasa ni staili ya maisha yao au ni genes zao au ni nini, lakini na wao ni special, na wao ni special. Kwa hivyo wewe rangi yako ni special, sura yako ni special, kila ulivyokuwa wewe ni special. Ndio maana ukawa wewe, hakuwa ni yule, na ndio maana pakawa na tofauti baina ya wewe na yeye. Sasa katika hali kama hii, binadamu anatakiwa aridhike na kukinai na ule uspesheli aliopewa na Mungu, ikifaa kuita hivyo.
Lakini binadamu mmoja asidhani ni bora kuliko mwingine, bali tufahamu hilo, tulijue tu hilo. Ndio maana wajaalnakum shu'uban wa qabaila, ili ujue hizo tofauti kwamba huyu yuko hivi, ana tabia hizi, hawa wanaishi hivi. Na ukisha litaarafu, mkishajuana na zile ikhtilafu, mtaona aya min ayati llah, mtamfahamu Mungu kupitia hizo tofauti. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema, turudi katika aya sasa, kwamba kuna nafaka mbalimbali, kuna aina ya maji mbalimbali. Huwa alladhi marajal baharaini, amezipeleka bahari mbili Mwenyezi Mungu. Hii ni tamu, adhbun furatun, ni tamu mno. Wa hadha milhun ujajun, na hii ni chumvi chungu. Akaweka kizuizi na akaweka kinga baina ya maji haya na haya yasiingiliane. Haya matamu ya mto yakapita katika bahari bila kuchanganyikana na chumvi anwai. Lakini turejee katika aya ambayo imedokeza tu. Je, tunaishia hapo tu au tunakwenda mbali mpaka kufikia mahala kwamba mimi na wewe hatuna maono na mitazamo sawa? Mimi na wewe hatuna maono na mitazamo sawa. Yaani ndugu zangu, fikra hii ni muhimu sana kuifahamu kwamba lau pakibakia fikra moja na mtazamo mmoja na mwelekeo mmoja, lazima dunia iwe imefikia mwisho. Uwezekano wa maisha unakuwa hakuna tena. Na ndio maana tunaamini kwamba utakapofikia wakati Uislamu ukatawala, ideolojia ikawa ni moja, hakuna upinzani, hakuna dharura ya maisha kuendelea kuwepo tena. Hakuna dharura ya maisha kuendelea kuwepo. Watu wote wanaswali, wote wanafunga, wote ni wema. Haya, mnafanya nini duniani tena? Hawabishani, wote wana mtazamo mmoja. Kwa hivyo maisha lazima yasimame, na huko ndiko ambako tutafikia sisi kwamba kiyama kitafikia pale ambapo Uislamu utatawala. Lakini kuwepo na mwenzako ambaye anatofautiana na wewe ni ustawi kwako, kwa sababu aya hii inayozungumza kwamba wajaalna, kwamba wa ayatun lahumul ardhul maitatu, na kwamba katika ishara zao za kumtambua Mungu ni al-ardhul maitatu, ni ardhi maiti ahyainaha. Kwa nini imeletwa aya hii? Kwa kuzungumzia binadamu walokanusha mitume na kukanusha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Na huyu mu'min wa ali Firaun, wale walokuwa wakificha imani zao wakiwaambia ya qaumi ittabi'ul mursalina ittabi'u man la yasalukum ajra mali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, kwamba tutarejesha kwake. Kama ambavyo binadamu atakufa, akishakufa atafufuliwa. Jifunzeni kupitia ardhi ambayo inakufa kisha inafufuliwa. Ndio maana utaona mwishoni mwa surati Yasin, wa dharaba Allahu mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramimun, kwamba anasema nani anaweza kuhuisha hii mifupa hali ya kuwa imeshasagwa sagwa imekwisha? Mungu akasema yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ataihuisha yule ambaye alianzisha kwa mara ya kwanza. Anshaaha min ghairi shay'in, alianzisha pasina chochote, aliibuni. Kwa hivyo ihya ya ardhi inaambatana sana na ihyaul insan, kwamba akifa pia anaweza kuhuishwa. Sasa kuna aya hapa, kuna ishara za kuona ardhi mbona inakufa, ukipanda chochote haiwezi kustawi, lakini Mungu anakuja anaifanya inakuwa hai, vile virutubisho vinafanya kazi, function yake inakuwepo, nafaka zinaweza zikaibuka zikaweza.
Sasa jitahidi kuhakikisha ardhi inaendelea kuwa hai na wewe unaendelea kuwa hai, na ufahamu kwamba ukiondoka ukawa ni mayit, hupotei. Hakuna kinachopotea duniani, haupotei kamwe. Utakuwa ni udongo, matirio yalokutengeneza wewe hayapotei kamwe. Mungu atayakusanya tu siku moja ukarudi kama ulivyokuwa. Kwa hivyo hakuna kinachopotea. Sasa Mungu anasema katika aya hii ya 33, wa ayatun lahumul ardhul maitatu, na katika alama zao za kumtambua Mwenyezi Mungu ni ardhi iliyokufa. Ahyainaha, tumeifufua kwa kuipelekea maji, imma kwa mvua au kwa mito na mifereji na chemchemi. Wa akhrajna minha habban, na tukatoa katika ardhi hiyo nafaka. Faminhu yakulun, kutokana na nafaka hiyo hawa wakanushaji wanakula. Kisha Mungu anasema waja'alna fiha, na tukajalia tukaweka katika ardhi jannatin min nakhilin, mabustani na mashamba mbalimbali ya mitende, wa anabin, na zabibu, sio mizabibu, zabibu. Huku ni mitende na huku ni zabibu, huku ni mti unaotoa tende, huku ni tunda lenyewe. Cha kwanza ni nafaka lakini baada ya nafaka kuna mtende unaotoa tende na faida nyingine. Tende ambayo ina faida ya vyakula na faida ya matunda. Wa anabin, ambayo vile vile ni matunda, si chakula cha msingi. Chakula cha msingi cha binadamu ni nafaka. Naam, kuna vyakula vya mizizi, mwingine atakula mihogo, atatumia tangawizi, atakula viazi aina zote za viazi, kula magimbi na vyakula vingine vya mizizi. Lakini vyakula vinavyoliwa kwa kadiri ndogo sana duniani. Kwa hiyo binadamu anatumia nafaka zaidi. Lakini kuna vyakula vina tabia ya nafaka kidogo au vina tabia ya kuwa ni chakula cha msingi na wakati huo ni kama tunda. Kwa hivyo unaweza wewe ukaishi kwa tende ukafanya ni mlo, lakini unaweza ukaifanya tende vile vile ni tunda tu, ni kitu cha ziada. Kisha kuna zabibu na mfano wa zabibu, matunda mengine. Sasa Mwenyezi Mungu anasema waja'alna fiha jannatin min nakhilin, tukaweka katika ardhi humo mashamba na mabustani yanayotokana na mitende na zabibu, aanabin. Wafajjarna fiha min aluyuni, tukabubujisha humo mito. Kama tulivyosema, maeneo ambayo mvua haifiki, maji yanafika kupitia kutembea katika mgongo wa ardhi. Mungu anasema liyakulu min thamarihi, ili wapate kula katika matunda ya ardhi. Sasa wanaweza kuishi bila kula matunda? Naam, lakini hapa ili wapate kula kama wanataka kula haya matunda, ni jambo la ziada, si chakula cha msingi. Ndugu zangu, haya ndiyo ambayo tulikusudia kuyazungumza katika darsa yetu ya leo, na insha Allah katika darsa yetu ijayo tutaendelea katika aya inayofuata ya 35 ya Surat Yasin. Nukta muhimu ni katika kufahamu ishara na alama za Mwenyezi Mungu ardhini na mbinguni, na hasa katika kuwepo na anuai mbalimbali za viumbe vya Mwenyezi Mungu, na kwamba kila aina ni special na ni muhimu kwa ajili ya maisha ya binadamu, kama ambavyo ikhtilafu za binadamu bila kujali haki na batil, zile ikhtilafu kuwepo tu ni afya kwa jamii yoyote ile. Kinachotakiwa zisiishie katika mgogoro, lakini ziishie katika kumkuza binadamu, kufahamu kasoro zake zaidi kupitia wengine. Hii ni mifano mbalimbali ambayo baadhi yake imo ndani ya Qur'ani. Leo tutakomea hapa. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima Yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad.